Leo ni siku ya 20 ya maombi yetu haya, na leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 6 na mwaka ni huu wa 2025. Leo hebu tu nitaongea kidogo na hasa kwenye yale ambayo Mungu amenifunulia, alafu baada ya hapo tutaingia kwenye kuomba. Natamani kila mmoja ambaye tumekuja mahali hapa tukae mkao wa kuomba, lakini pia tuombe. Hata pia wewe mtu wa kule YouTube ambaye muda huu unafuatilia kule Marekani, kule Uingereza, kule Indonesia na hapa Tanzania, basi shiriki haya maombi kwa ukamilifu na Bwana ataenda kukusaidia. Haleluya. Basi naomba tuendelee. Na leo nitazungumzia unabii wa siku za Ukushi. Unabii wa siku za Ukushi. Nikisema Kushi simeelewa. Kushi maana yake ni mtu mweusi. Nimefunuliwa usiku wa kuamkia leo, kwa hiyo nitaliongea vizuri na baada ya hapo tutaenda kuomba. Jambo la kwanza, sisi kama watu wa Mungu lazima tujue kwamba Mungu aliumba dunia au huu ulimwengu wa mwili kwa makusudio gani? Ni Mungu ni kwamba alitaka kuexpand au kutanua utawala wake kutoka mbinguni kuja wapi? Duniani. Yaani ule utawala mbinguni jinsi ulivyo uje na hapa duniani. Kwa hiyo sisi ambao tuko hapa duniani inafaa tuishi kwa maisha yaliyo mema kama wapi? Kama kule mbinguni. Lakini Lucifer akafanya vita na nani? Na Mungu. Mungu akamtimua na akaja huku duniani. Sasa anafanya vita na nani? Na Mungu. Ndio maana unaona kuna wachawi, kuna washirikina, kuna maovu. Miaka ya nyuma haya mambo hayakuwepo. Lakini kwa sababu Lucifer na yeye aligombana na Mungu, amekuja huku duniani afanye vita. Kwa hiyo sisi wanadamu ni kitu hiki kimoja, wazungu, Wachina, Wahindi, Waarabu, sisi Wakushi, wote ni kitu hiki kimoja, lakini tumekuja kutawanyika kwa sababu ya nani? Ya vita ya shetani. Kuna wanadamu kabisa wameamua kujiunga na Ibilisi, wameamua kukaa na shetani, na ndio maana sasa mambo haya sasa yameanza kutuletea shida. Nini ambacho sisi watu wa Mungu yatakiwa tufanye? Hebu tusome kidogo hapa kitabu cha Yohana alafu tuingie kwenye unabii. Yohana sura ya 10, tuanzie mstari ule wa 27. Anasema hivi: kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nitawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Anasema Baba yangu alinipa hao, ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Anasema mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi wakokota mawe tena ili wampige. Yesu anasema hivi kwamba yeye na Baba wa mbinguni, yani Mungu, ni kitu hiki kimoja, lakini watu wake wanaisikia sauti yake, yani kondoo waisikia sauti yake na kumfuata, alafu atawapa uzima wa milele na hakuna atakayeweza kuwapokonya. Yaani sisi watu wa Mungu tutapewa uzima wa milele tukiwa hapa duniani na tukiwa mbinguni. Sisi watu wa Mungu tunatakiwa tuishi maisha ya uzima tukiwa hapa duniani na hata wapi? Mbinguni. Huu uzima tunaupata wapi? Tunajifunza kwa Yesu. Anasema hivi, mimi na Baba tu umoja. Ili mimi nipate uzima lazima niwe na umoja na nani? Na Baba. Katika mwili lazima niwe na umoja na watu wa Mungu wa roho na kweli. Watu wa Mungu wenye roho na kweli, wanaoabudu Mungu kwa roho na kweli, wanatakiwa wawe na nini? Na umoja. Sio umoja huu wa kuungaunga, umoja huu na washirikina ndani hapo hapo, umoja sijui wa makanisa ndani yao huko kuna washirikina wako huko, kuna wachawi wako huko, umoja ambao hauna nabii ambaye ataona maono, kuna nini.
Sio hizo. Ndio maana leo hii hata mnaona kuna baadhi ya vitu vinaendelea, lakini huu moja umoja huu haufanyi kazi. Kwa sababu gani? Kule kuna magugu na ngano, vyote viko pamoja. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Narudia tena kwa mara ya mwisho, ili tuweze kufanikiwa kuwa na uzima ule wa milele katika maisha yetu ya kila siku, familia, ndoa, uchumi, lazima tujenge unity. Tujenge nini? Umoja. Tuwe na umoja. Hata pia Waswahili sisi wa Tanzania tunasema hivi, umoja ni nini? Utengano ni? Kwa hiyo kumbe watu wakiwa wana umoja, kuna nguvu inafanyaje? Inapatikana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata pia kwenye familia pale, kwenye kanisa, mahali penye umoja kuna vitu vinafanyaje? Vinakwenda. Pasipokuwa na umoja hakuna kitu kinakwenda. Naomba nisome Mwanzo 10 mstari wa kwanza alafu nizungumze vizuri. Mwanzo 10 mstari wa kwanza hadi wa sita nitaruka. Anasema hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu, Shemu na Hamu na Yafeti. Na kwao walizaliwa wana wa kiume baada ya gharika. Kwa hiyo Mungu alimuumba Adamu na Hawa wakapata watoto, baadaye wakamwasi Mungu, Mungu akafuta ule uzao kwa gharika, akabaki Nuhu na mke wake na watoto wake na wake zao. Kwa hiyo kuanzia Nuhu mpaka leo hii hapa sisi baba yetu nani? Ni Nuhu. Nuhu baba yake ni nani? Ni Adamu. Okay, sisi baba yetu ni Hamu, Yafeti na nani? Na Shemu. Hawa babu yetu ni Nuhu. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo katika Yafeti, Hamu na Shemu ndio sisi tukatokea hapo. Anasema na wana wa Yafeti hapa anawataja Gomeri, Magogu na Wadai. Wana wa, anasema na wana wa kwa hao nchi za pwani za mataifa ziligawanyika kuwa nchi zao, kila mmoja kwa lugha yake, kwa jamaa yake na uzao kufuata mataifa. Ule mstari wa tano. Mstari wa sita, na wana wa Hamu ni Kushi na Misri na Putu na Kanani. Unanisikia eh? Wana wa Hamu wanasema ni Kushi mtoto wa kwanza wa Hamu, Kushi ambaye ndio mtu mweusi. Wa pili anasema ni Misri, wa Misri hawa au watu wenye jamii ya Kimisri. Watatu ni Putu, wa nne ni Kanani. Na pale ambapo Nuhu alikunywa ule mvinyo alafu akalewa, alafu akaacha laana, alimlaani Kanani, Mkanani, sio Mkushi. Yaani Nuhu anasema hivi, na alaaniwe Kanani, ni mtoto wa Hamu, mtoto wa Hamu ambaye nani? Kanani. Hamu kweli alimwangalia nani? Baba yake. Baba hakulaani uzao wote wa nani? Wa Hamu, alilaani uzao wa Kanani. Nasikia vizuri eh? Ndio maana hata nchi ile ya Kanani wakaja hawa Wahamu ambao ndio hao kina Abrahamu, Waisraeli hawa wakapewa ile nchi ya nani? Ya Kanani. Sawa sawa eh? Kwa hiyo ile laana sisi haituhusu, haituhusu. Inamhusu nani? Huyu Mkanani huyu ambaye ndio kuna Mhivi, kuna Mperizi, hao ndio laana ile inawahusu wao. Kuna siku nitawaambia hao watu ni kina nani kwa leo. Haleluya. Kwa hiyo tukaanzia hapo na kuendelea. Hii habari ukiisoma utaona kuna mtu anaitwa Nimrod ambaye yeye ndo mtu wa kwanza kujenga ufalme, kuanzisha ufalme duniani. Ni mtu mweusi, wewe na mimi, babu zetu hao ndio walianzisha mambo ya ufalme, mambo ya boma, boma letu hili ni sisi. Mataifa yote wameiga kwetu. Leo hii sasa wanaopingwa duniani ni mimi na nani na wewe, ni sisi. Haleluya! Ukiangalia wenzetu hawa wazungu wana mambo yao, lakini wanajali sana ngozi yao, wanajali mno sana sana sana. Njoo sisi kwetu huku unafiki mwingi, uchawa mwingi, kuharibiana kwingi. Sisi ndo sisi hao, ndo sisi hao.
Leo hii kuna mpaka vyakula vimetengenezwa vimewekewa sumu, mtu anakula, umri wa kuishi unapungua. Siku hizi kuna mpaka madawa yale ya uzazi wa mpango yale, watu wanatumia madawa yale. Baada hapo unasikia makansa ya shingo ya kizazi, unasikia magonjwa kibao, watu wanapewa mavitu ya hovyo hovyo mengi sana, ili iweje hili taifa la Kushi hili lipotee, maana ndiyo wafalme au ndio waanzilishi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nimeongea haya? Ni kwa sababu kuna kitu nimefunuliwa usiku wa kuamkia leo. Bwana akaniambia usiku wa kuamkia leo, na hii naomba tu niongee Kiafrika. Najua kwa hapa itakuwa ni kubwa, lakini hebu tu niongee ili pia ibaki kwenye mtandao, ili pia hata katika uzao wa mbeleni hii waikute hii kitu waikute. Mungu ameniambia usiku wa kuamkia leo, kanionyesha nchi ya Tanzania alafu na Comoro, kwa jina la Comoro au kwa nchi ya Comoro hivyo, alafu nikaona na Tanzania, alafu Bwana akaniambia hivi kwamba Afrika inatakiwa iwe kitu hiki kimoja, inatakiwa iungane, na huo muungano wa Afrika utaanza na Tanzania na Comoro, yaani muungano wa Afrika nzima, nchi zote za Kiafrika kuwa kitu kimoja. Itaanza na Tanzania na Comoro, itaanzia hapo, alafu ndo hamasa itainukia hapo, na nchi zingine zitajoin. Kongo itafuata na nchi zingine. Ni kitu Mungu amefanyaje? Ameniambia, akaniambia hivi, hata haya mambo ambayo unayaona Tanzania ni kwa sababu Tanzania kuna makusudi yangu ya kuunganisha bara zima. Ndio maana Tanzania, okay, shetani kuna kiti chake ambacho amekiweka ili kuvuruga pasiwe na mwanya wa huu mmoja. Wale ambao pia wamesema historia, history, nafahamu Nyerere alikuwa anafanyaje? Anapambania hichi kitu. Nyerere na nani yule mtu wa Kwame Nkrumah, rais wa kwanza wa Ghana, naye pia alikuwa anapambana. Kwame Nkrumah yeye alitaka mambo yaende speed, yaende kwa haraka sana. Nyerere akamwambia mambo haya atakwenda kwenda haraka, maana watu wetu bado kielimu hajakaa sawa sawa. Kwa hiyo pia ilikuwa ni ndoto ya baba wa taifa wa nchi hii. Sasa Bwana akaniambia hivi, niwaambie wale ambao mnasikia ndani yenu kuifanya Afrika kuwa kitu kimoja, nchi ya kuanza nayo Tanzania na Comoro, ingawa jeshi liko wapi? Kongo. Yaani jeshi liko Kongo, lakini Tanzania na Comoro ndio itaanzia hapo. Haleluya! Kwa hiyo Tanzania inapitia vita vya aina fulani vya kiroho vingi sana, kwa sababu kuna makusudi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sisi watu wa Mungu tulioko hapa Tanzania tutaanza maombi pia ya kuiombea Afrika. Tunatoka katika nchi ya Tanzania tutaingia katika kuombea nini? Kuombea Afrika. Sawa sawa eh? Ndio siku hizi 30 tunamalizia mambo ya nchi yetu hii. Baada ya hapo tutaanza mambo ya nini? Ya kuiombea Afrika, kwa maana ya mtu mweusi bila kujali yuko wapi, mtu mweusi aliyoko Marekani, mtu mweusi aliyoko yani, as long huyu mtu ni Mkushi, tutaomba Mungu aponye hili taifa ambalo kibibilia ni mtoto wa Hamu, anaitwa nani? Anaitwa Kushi. Siku za Ukushi zirejee, siku za Wakushi zije zirejee. Tunaanza sisi hapa Arusha, na sisi ndio tutakuwa watu wa kwanza ulimwenguni kuanza kushughulika na siku za usoni za nani? Za Ukushi. Wewe hapo ulipo na mimi tuko hapa, tuko hapa. Baba yetu ambaye ni Kushi anatuona huko, yuko kwa mbinguni, anatuona kwamba mbona hawa wanangu wametawanyika, mbona hawa wanangu hawana akili, mbona hawa wanangu wanayumbishwa hivi, imekuwaje? Kuna nini? Naelewa vizuri eh? Sisi watoto wa huyu baba huyu tuamke. Na iko hivi, hata watu wawili ambao watasimama wakaomba, Mungu atasikia na atatenda. Haleluya!
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo pia tutaomba pia kwa ajili ya kushughulika pia na ulimwengu wa roho, roho ambazo pia zinaachiliwa. Unajua pia ukiwa na hali mbaya ya maisha kuna vitu pia huwezi kufanya, eh? Nisikilize vizuri. Kiroho unatakiwa uwe vizuri. Nisikilize hapa watu wote, kila mtu unisikie vizuri. Uwe vizuri kiroho, lakini pia usisahau pia na kimwili. Narudia tena, uwe vizuri kiroho. Kuwa vizuri kiroho ni kuwa na uwezo wa kuona, lakini pia kimwili pia uwe vizuri. Sisi watu wa Huduma ya Kristo hapa, hii kauli nimeongea tangu mwaka 2021 tunaanza huduma hapa kanisa hapa. Haitakiwi tunakaa miaka 5, miaka 6, miaka 10 bado tuko vile vile, hali za maisha ziko pale pale, umasikini ni ule ule, magonjwa ni yale yale. Kuna vitu hatutaweza kufanya, kuna vitu hatutaweza kufanya kama tukiwa na hali zile zile, tena hasa za uchumi. Nisikilize, amesema pia kwenye Mambo Nyakati kwamba fedha ni jawabu la nini? La mambo yote katika mwili, lakini kuna vitu ukiwa na pesa unaweza ukasolve. Narudia, nisikilize vizuri hapa, katika ulimwengu tuliokuwa nao, Mkristo lazima uhakikishe una hazina. Hakikisha una hazina, usikimbize pesa, kimbiza hazina, uwe na hazina. Unajua hazina? Unaelewa hazina? Hazina maana yake ni nini? Hazina maana yake ni uwepo wa mali, uwepo wa asset. Kwa lugha ya wenzetu asset, uwe na mali. Mali sio tu pesa peke yake, uwe na hazina. Kuna vitu huwezi kufanya. Ndio maana Marekani wanachukua hazina huku gold, wanamishia wapi? Kule kwao, alafu huku unapewa nini? Unapewa hizi noti hizi, vocha hizi 1,000 moja, 10,000. Kwa sababu gani? Ukiwa na hazina una nguvu. Mojawapo kati ya misingi ya power, misingi ya kuwa na nguvu, lazima uwe na uchumi. Kaangalia hawa Freemason, kaangalia wale nani wanaitwa wale wapi wanataja wale, ile jamii ile ambayo ina watu 103 wana jina lao, kawaangalie, wameshika nguzo ya uchumi vizuri. Hata pia huyu Yesu amekuja, anasemaje? Roho ya Bwana hii juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema. Cha kwanza. Bwana asifiwe sana. Hii kitu nitairudia kila siku, haya mambo nitayaongea kila siku. Vitu viwili uwe navyo, uwe na uchumi alafu uwe na nini? Uwe na afya, au uwe na afya na uchumi. Ndio maana pia kuna baadhi ya haleluya, Bwana asifiwe sana. Hautakiwi uende kuutafuta uchumi pasipo kuangalia afya yako inakwendaje. Sisi tunaelewana? Kwa nini shetani anatuandama na magonjwa? Anajua hivi, ukishikwa na magonjwa umeisha, yani amekumaliza, yani umemalizwa. Ukiumwa tu, yani umekwisha. Ukipata tu ni gonjwa la kudumu, yani umekwisha, umekwisha. Kuna vitu hautafanya. Kwa sababu gani? Unaumwa, unaumwa, huwezi, utashindwa kulea watoto. Kwa sababu gani? Unaumwa, huwezi. Ndio maana afya ni jambo la ngapi? La kwanza. Ya pili, uchumi. Bwana asifiwe sana, haleluya. La tatu, baada ya uchumi, la tatu nimeongea jana. La tatu, ulinzi, security, ulinzi. Huwezi kuwa na uchumi alafu hauna ulinzi. Kuna mheshimiwa mmoja hana akaunti Tanzania, ziko huko, iko Sweden kule, iko sijui huko. Kwa sababu gani? Huyu mheshimiwa ukimsikiliza ni mheshimiwa wa upinzani huko, ukimsikiliza ana hoja za msingi, Anasema unajua kuna kipindi akaunti zetu zilizuiliwa, kuna kipindi unajua hapa patokea hiki hivyo. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza afya, jambo la pili uchumi, tatu ulinzi. Huwezi kuwa na mali alafu hauna ulinzi. Huwezi kuwa na watoto alafu huna jinsi ya kuwalinda. Si tunaelewana? Haleluya. Sasa Wakristo tulioko Tanzania, yani tunakwenda tu kwa imani ile ya gizani kwamba namwamini, yani imani ile ya gizani ambayo haina uhakika kwamba twende tu, yani twende tu, twende tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba tu leo nisiongee sana. Ambacho tunataka kuongea leo ni hiki ambacho Mungu ameniambia, lakini tuombea tu pia na maisha yetu, tuondoe haya mapepo ambayo yamemwagwa yako yamewaingia watu. Watu wanajisikia kuua, watu wanajisikia kufanya vurugu, watu wanajisikia kuwadhuru wengine. Huyu mkushi huyu kabisa ni ndugu yako, ni Mtanzania mwenzako, si ndio? Eh, ni Mwafrika mwenzako, kimawazo hamfanani, unamuenda na bunduki mtoe roho. Kule Kongo watu wanauana kabisa, yani ni Waafrika kabisa kabisa, ni Waafrika kabisa, ndugu kabisa, ni ndugu kabisa, ni ndugu hawa, wanawindana, watu wanauana. Ukiangalia kuchunguza, ni mtu mmoja tu anataka awe kiongozi. Watu wanaombeana kufa, watu wanafunga na kuomba ndio uone. Haleluya! Lakini kwa sababu gani? Tumevamiwa, tumevamiwa. Unasikiza watu jinsi kabisa wanapoomba, unajua hapa kuna mtu anaondolewa. Watu wanapoomba, wanaposali, nasema hii sali ya hawa watu hii mbona kama kuna kitu kinaendelea hapa. Sababu niangalia kipindi fulani, sitaki kusema, kwa mheshimiwa fulani wa kule Mozambiki. Huyo mheshimiwa aliombewa tu miezi 3 tu, huyo mheshimiwa kule Mozambiki umeme ukakatika, mheshimiwa huyu akaondoka kule Mozambiki. Tunamfahamu eh? Nani yule rais wa Zimbabwe Mugabe. Mugabe ni Mugabe, maana sasa hivi inabidi tuongee kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo Mugabe umeme ukakatika akaondoka, lakini ukiangalia kuna watu wafanyaje, waliomba. Sasa hebu fikiria watu wanafika kwenye hatua mbaya, hatua mbaya kiasi hichi. Kwa sababu gani? Utofauti wa mawazo. Na huyu Mugabe kuna vitu amefanya kwa watu wake. Ukiona mpaka nchi inaamka inaomba kwa ajili ya mtu. Haleluya! Kwani mmesahau kile kitu cha Mugabe? Si mnakumbuka? Eh, wanamshauri Mugabe, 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 acha, umri umeenda, umri wako ni mkubwa sana Mugabe, acha usiendelee Mugabe. Mugabe anaendelea. Mugabe, hebu achana hizi habari Mugabe, wewe umri umesogea sana. Mke wake anamwambia Mugabe, acha Mugabe, acha hizi habari. Mugabe anaendelea tu, anaendelea tu, sema mimi hapana, na ndonya yake imekaa hapa hivi, mimi nitaendelea tu, nitaendelea tu. Mugabe huyu,
Rais wa maisha.
rais wa nini?
Rais wa maisha.
Rais wa maisha anaendelea Mugabe, lakini Mugabe anaambiwa hasikii, hasikii. Mwisho wa siku mke wa Mugabe akamgeuka, akamuuza mume wake, na huyo mke kwa sababu ile dhambi ni ya usaliti, na yeye pia wakamgeuka. Hebu ona Mugabe, ona mambo ya Mugabe haya yalivyo. Sasa ndio mambo haya ambayo watu tumefikia wapi pabaya. Mugabe alimuondoa mzungu kwa uchungu sana. Bwana asifiwe sana, haleluya. Kwa hiyo lazima na sisi Tuombe sasa, Bwana atupe siku unabii wa siku za ukushi zirejee. Haleluya. Haya basi, naomba tusimame tu. Leo nimalizie hapo. Some tu, some tu, Bwana akutendee. Bwana akutendee. Sisi tulioko hapa Arusha na mikoani, nataka tu tuombe kitu hiki kimoja. Nataka tuombe vitu vitatu. Tutaomba cha kwanza afya, sawa eh? Cha pili tutaomba uchumi, tatu tutaomba ulinzi. Vitatu hivi. Bwana akujalie mambo haya matatu. Bwana anijalie mimi, akujalie na wewe. Kuna mengine hapa sitayaongea kwa sababu ya muda bado. Haleluya. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba afya, ninaomba uzima, ninaomba uhai. Bwana Yesu, nijalie afya mimi na familia yangu, mimi na kanisa langu, mimi na nchi yangu na jamii yangu ya Ukushi. Bwana Yesu, tujalie afya, tujalie afya, tupe afya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nakataa magonjwa kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya Misri ninayakataa kwa jina la Yesu. Magonjwa ya laana ninayakataa kwa damu ya Yesu. Kila ugonjwa wa tauni uliokusudiwa kwenye maisha yangu, sema siku ya leo ninaukataa kwa jina la Yesu. Hebu omba sasa, omba kila mmoja, omba siku hapo ulipo, omba, kataa, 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 kataa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa, nakataa, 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 nakataa. Hakuna magonjwa ya Misri, magonjwa ya tauni nayakataa, nakataa, nakataa. Mimi sitaumwa, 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 wala kanisa halitaumwa, wala Ukushi hautaumwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho za magonjwa ambazo zinaachiliwa kwa damu ya Yesu Kristo tunazikataa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nakataa umasikini, sema nakataa umasikini kwa jina la Yesu. Nakataa ufukara kwa jina la Yesu. Sema roho ya umasikini kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu, kwenye kanisa, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila roho inayoniletea umasikini ninaifukuza kwa jina la Yesu. Sema hiyo roho inayokuja kwa kupitia mtu, kupitia mazingira, kupitia dini, kupitia ukabila, kukuletea umasikini, sema siku ya leo wewe roho na kukataa kwa jina la Yesu. Hebu omba, omba, kataa, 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 kataa. Omba ukimaanisha kataa, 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 kataa. Hakuna kuwa masikini. Kanisa hili hakuna kuwa masikini, hakuna ufukara mahali hapa, hakuna, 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 hakuna. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika damu ya Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na ukataa umasikini na watu wake, na ukataa umasikini na mazingira yake, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nataka uombe connection. Kila mafanikio yanakuja na connection. Kila mafanikio ya uchumi yanakuja na muunganiko. Unaunganishwa na mtu ambaye ameshika uchumi wako, na mwanadamu ni roho, ni pumzi. Ukiomba ukimaanisha roho yako na roho ya mtu wa hatima yako ya uchumi inaunganishwa. Shangaa tu unapigiwa simu au unapata ugeni au mazingira yanajitengeneza na hali yako ya uchumi inabadilika. Sema ninajiunganisha na uchumi wangu kwa jina la Yesu. Sema najiunganisha na mazingira ya uchumi wangu kwa jina la Yesu. Sema najiunganisha na watu wa uchumi wangu kokote waliko, ninajiunganisha na wao kwa jina la Yesu. Sema ninaita mazingira ya uchumi wangu kwa jina la Yesu. Sema naita watu wa uchumi wangu kuanzia sasa, kwa Kuanzia jioni hii nipokee connection, nipokee muunganiko wa uchumi wangu utakaoniondoa kwenye hali ngumu ya maisha, kwenye masumbuko ya maisha, kwa jina la Yesu. Sasa anza kuomba kumaanisha, omba, omba, funga macho yako, usiangalie mtu, ona huko ndani, ona huko ndani, ndani yako, ona, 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 ona huko ndani, ita, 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 ita. Mambo haya yanafanyika, mambo haya yanafanyika, mambo haya yanafanyika. Omba ikimaanisha inafanyika na inakuwa, inafanyika inakuwa. Bwana anakuletea watu, anakuletea connection, anakuletea muunganiko. Mantoriantarabasika wemandoriantarabasika, katika jina la Yesu. Bwana, Bwana, Bwana majeshi, achilie jeshi lako kutoka mbinguni, limuunganishe huyu mama, limuunganishe huyu kijana yemangarabasika, katika damu ya Yesu. Ninajiunganisha na watu wangu wa uchumi, najiunganisha na watu wangu wa uchumi, watu wangu wa fedha, watu wangu wa mali. Leo najiunga nao, mazingira yangu ya uchumi najiunga nao leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba, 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 omba. Jiunganishe, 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 jiunganishe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo naomba kwa kile kanisa la Huduma ya Kristo hapa Arusha, watu wa Huduma ya Kristo kwenye audio, kwenye video, YouTube, Rabandoriandarabasika. Bwana akuunganishe sasa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Funga macho yako, nyosha mkono wako vizuri juu, alafu nikuombee sasa. Kila mmoja hata tu kwenye video pale, kwenye video hapo ulipo, nataka nikuombee connection na Bwana atakuunganisha na watu wa uchumi wako. Kila mmoja nyosha mkono. Maombi ya leo Bwana anaenda kufanya. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Yesu, naomba sasa ule muunganiko wako, ile connection. Bwana ukasema ya kwamba mtafanya kazi siku sita na siku ya saba ni sabato yako, ambayo watu wako watapumzika kwa ajili ya kustarehe, kwa ajili ya kufurahia maisha kwa kazi ambazo umezifanya. Nami saa hii ya leo nampa huyu mama connection ya kazi, nampa huyu binti connection ya kazi katika jina la Yesu Kristo, kazi yenye baraka, kazi yenye kuinuka. Nakupa connection ya biashara katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe kazi ambayo itakupa pesa kwa damu ya Yesu Kristo, ili mtukuze Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru ufunguke, funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba ulinzi wa maisha yangu. Yesu, ukanilinde mimi na familia yangu na mali zangu na kila baraka ulionipa, nipe ulinzi, niinulie watu watakaolinda, niinulie mazingira yatakayonilinda, niinulie hali zitakazonilinda kwa jina la Yesu. Baba, naomba sasa roho yako ya ulinzi ikashuke kwa watu wako sasa katika jina la Yesu. Roho ya ulinzi, roho ya ulinzi, ulinzi, watu wako walindwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba tukae. Watu wa kule kwenye video kuna ndugu wawili ambao nisingependa kuwataja majina hapa. Wako wawili. Mmoja uliniambia huko nchi za nje, tuliwasiliana na nataka nikuombee kwa majina hapa, siwezi kukutaja au naweza nikataja jina la mwisho tu. No, jina la kwanza, sio la ukoo. Mtu fulani, somebody Julius, hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo majina mengine siyataji. Nataka nikuombee hapa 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 hapa, nikuombee hapa hapa na Bwana atakugusa. Lakini pia kuna na wengine wawili ambao mko nchi za nje. Majina ya mbele siyataji, Majina ya ukoo haya siyataji. Nataka nikuombee pia Bwana aweze kukusaidia. Kuna mmoja jina lako linaanza na V V V huko Marekani. Nikuombee pia hapa hapa nikiwa hapa madhabahuni. Sitaki nikuombee nikiwa nje ya madhabahu, maana kuna nguvu ambayo pia inatembea hapa. Nataka nikuombee na Bwana atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana ukaonekane sasa kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu mama na hawa vijana. Bwana Yesu, naomba sasa ukombozi wako kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Naomba ukombozi wa imani kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ukombozi wa maisha, ukombozi wa familia katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana asikupungukie, Bwana asikuache kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Na wewe mwingine, na wewe na nyote ambao mnahudhuria maombi haya kupitia YouTube, pia hapo ulipo macho yako tufunge, nikuombee na Bwana atakwenda kukushika mkono na kukusaidia. Baba Mtakatifu, naomba kwa ajili ya kusanyiko hili la watu wa YouTube ambao wanafuatilia ibada hii hapa Arusha. Bwana usiwaache kila mmoja, Bwana usiwaache, Bwana usiwaache. Mwingine mahali hapa anahitaji mwenza, Bwana ukaonekane. Bwana Yesu, huyu mwingine ni afya yake, huyu ni uchumi wake, Bwana ukamguse, Bwana ukamwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, mpe kushinda kesi yake kule mahakamani, akashinda ile kesi, ile kesi ya mirathi akashinde katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Bwana akupe ushindi, Bwana akupe ushindi. Ile kesi ya kuonewa, Bwana akupe ushindi, ukashinde mahakamani katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba ushike sadaka yako vizuri, alafu nitaomba sasa. Haleluya. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya hazina aliyoshika huyu mama, hazina aliyotoa huyu kijana, huyu mtumishi, huyu mzee, walioko hapa Arusha kwenye audio na kule YouTube. Baba, ukawabariki watu hawa, Baba usiwapite, Bwana ukawatie nguvu, Bwana usiwaache, Bwana wakuone wewe kwenye maisha yao na wakutukuze wewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Mungu anatenda na kuna vitu Mungu huwa anafanya, siku huwa hazifanani, si ndio? Ukiona siku kama ya leo imekuwa kama fupi, ujue kuna vitu Mungu amevitenda. Kule kwenye YouTube basi kuna namba inapita hapo chini, unaweza ukaachilia hapo sadaka yako vizuri, lakini pia kuna namba ya benki ya Equity inapita hapo, lakini pia kuna namba ya dola inapita hapo, unaweza ukaachilia sadaka yako vizuri na Bwana atakubariki sana. Haleluya. Siku ya kesho tutaanza ibada saa 4 kamili. Hakikisha unahudhuria. Mwenyekiti, Bwana asifiwe. Uko sawa sawa? Uko sawa sawa? Amina. Haya, basi naomba usimame tuahirishe ibada yetu mpaka tena siku ya kesho. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili la watu hapa Arusha, audio, kule kwenye video na kule YouTube. Bwana bariki watu hawa, Bwana ukawatie nguvu, Bwana ukawawezeshe waweze kukuona wewe katika maisha yao hata usiku wa leo. Bwana ukatufunulie yale tusiyoyajua ukayajue, lakini pia Bwana Yesu achilia kumbukumbu, tuyakumbuke yale ambayo unasema nasi usiku wa leo, tukayakumbuke yote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Na kila mwenye pumzi aseme amen.